Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado moyo wangu unakuwa ni mzito sana kuamini hawa watu ni wapenzi, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, matendo na maisha yao halisi wanayoishi,
Okay. Vinaonyesha dalili fulani.
napata wasiwasi sana.
Okay. Mimi sio kwamba si, yani mimi siwezi naendelea kuongea kwamba Mondi na Zuchu ni wapenzi. Nilisema hata jana kwamba mtu yote akiniamsha saa 10 saa ngapi usiku tamwambia tu Diamond na Zuchu ni wana mahusiano. Kwa hiyo sidhani kama mnataka kitu gani hasa mkione kingine muamini kwamba huyu ni mtu na msanii wake au huyu ni mtu na mpenzi wake. Mnataka nini? Connection. Kwa sababu kilichobaki tu ni hicho. Viashiria vyote vya kuonyesha kwamba watu ni wapenzi vingi sana, vingi, yani karibia 10,000 hivi.
Aisee, mimi nimestuka zaidi baada ya kumuona Zuchu anamuongelesha kwamba anasema mimi huku nimepapenda. Diamond anakuja kusema umepapenda.
Ni pazuri.
Zuchu anavyomuitikia.
Yaani jinsi kama mke kweli, yani unajua ile sio kama, yani ni mke. Maneno fulani hivi ya mwanamke, mtu na mpenzi wake.
Yaani mwanangu anavyomuitikia, anamuitikia kwa kichwa, mdomo. Yaani ile hii tunaita ni body language.
Okay.
Inaonyesha kabisa hawa
Wana kitu. Mimi sio kwamba yani
yaani sitaki kuamini lakini naamini sitaki.
wewe acha kuamini sisi, lakini ambao tumeshapitisha hii issue. Ndio maana kwamba ukiconnect doti zote zile kila kitu mpaka kupelekana kichakani huku sasa hivi unaona Zuchu ni mjamzito huyu hapa, mimi muda wote anaweza kujifungua. Lakini nyie hamtaki kukubali kwamba Zuchu sasa hivi na Mondi wamesha step, yani sio wajibu kuonyesha kila kitu ambacho nyie mnaona kama vile kitaashiria kwamba ni wapenzi na wanaonyesha kweli, lakini nyie ndo hamtaki kuelewa.
Jamani, kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, hebu tuiangalie hapo hiyo video ambayo sasa inaonyesha Diamond na Zuchu. Sijui kwa wamepelekana wapi maskini. Sijui ndio wameenda kukagua hata viwanja huko maskini.
Sijui ni wapi ndugu yangu.
Sijui yani walikuwa wameenda wapi, sijui wamesema sijui leo tukajifiche vichakani. Kwa sababu Zuchu anamuuliza, anamwambia huku nimepapenda, umepapenda?
Anamwambia labda nataka kununulia eneo kule tuishi huku vipi? Unajua kama ushazoea kuishi mjini magari, ukienda sehemu kama hizo za shamba hivi kuna upepo tofauti, lazima kidogo uone mazingira fulani hivi tofauti na yale ambayo umeshazoea mjini.
Tuangalie jamani hapo hiyo video.
Huku kuzuri, lakini hiyo bluetooth imegoma. Imeisha chaji. Huku kuzuri, lakini hiyo bluetooth imegoma. Imeisha chaji.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa anajiita Everine Keira kaja akasema kwamba manake kwanza hapo ni cheke. Huyu hapa anajiita Gati Aminota kaja akasema she is more beautiful without makeup.
Okay. Nzuri bila makeup.
Alipo hapo hana makeup eh?
Yeah, labda tu sim unajua sim kali nini fresh. Mtoto yuko natural huyo.
Ila Zuchu.
Hana mambo mengi. Unakuta ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo vimemfanya Simba akavutiwa, akasema mwanamke yuko poa au mwanamke yuko poa sana.
Alafu kunaonekana kwa wawili tu eti.
Hapo naonekana kabla kwa wawili ni. Huko FC sio mpaki gari lao kule mbali kule ambao anaonekana. Mapenzi mbashara, mapenzi moto moto. Mahaba ni ya,
Kuna ile kwamba tukale upepo wa bahari, tukale upepo wa msitu.
wanaenjoy maisha. Zuchu kashajipatia, ni Mondi kashajipatia, Zuchu kashajipatia. Maana yake hapo sasa nakwambia ndio kwa sababu jana nilikuwa nasema kwamba hawa watu wanaweza kaja wakadumu sana kwenye mapenzi kwa sababu Zuchu haamini kama kweli kampata Diamond, lakini Diamond ndo kaamua kumpenda Zuchu. Zuchu inabidi afanye kila njia ili Diamond asije akamwacha. Na Diamond sasa kama mimi yule mtoto nimempenda, yani ukuta ndio ile cup inakuwa ni perfect kweli. Unaposikia perfect combo ndio hii inakuwa ni combination yenyewe. Inakuwa balance kila kona.
Mwingine anasema kwamba Zuchu ana mbwembwe, kwa hiyo hapo karembua. Anasema kwamba kwanza Zuchu ni mzuri kimuonekano hadi tabia. Katika wanawake wote wa Mondi, Zuchu ni mwanamke asiyekuwa na skendo mbovu na kabahatika kupata katoto kadogo, hakika kaka na faidi.
Okay. Mtoto bado mdogo, bado mtete, unasema bado kabinti kanaita, kana kila sifa zote. Haja anasema kwamba Zuchu huenda akawa asiwe ni mwanamke ambaye wa Diamond ambaye hajakutana na wanaume wengi. Anaweza kuwa ni miongoni mwa wasichana ambao
Lakini hata Tanasha pia, kwa sababu anasema kwamba alikuwa naye mwanaume wake wa kwanza ambaye ndo aliyeanza naye yani, ambaye Diamond alimkuta naye.
yeah. Kwa hiyo manake alimkuta naye.
Je, semaga tu sometimes wanaongeaga tu wenyewe lakini wanakuwa wanajijua.
Inaonekana ni maneno tu eti mtu. Kwa sababu nikisema nilikuwa na mtu ambaye baada ya hapo,
Kabla hapo nilikuwa na mtu fulani, baada ya kwanza, kabla ya hapo sasa kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa ananipenda. Huyu alikuwa ananipenda kabla ya huyu ananipenda sana, alikuwa anakuta kabla za kama 40 hivi sasa. Umetumika sana wewe.
lakini wakina Oprah wenyewe wanasema kabisa,
Ya, nilikuwa kivuruge, nilikuwa na wanaume wengi, lakini wakanipenda tu hivyo hivyo, nilikuwa hivi na hivi. Yaani ni mtu ana, of course mtu kujikubali hali yako ni vizuri pia kwamba mimi bana
au Tunda alivyosemaga vile. Tunda alisemaje?
Anasema kwamba
Nimepita kwa vigogo na vigogo,
kwa vigogo vingi lakini umekuja umebahatika nimekuzalia vitu kama vile nimekuheshimisha. Kwa hiyo maana yake yeye mwenyewe anajikubali. Sometimes kuongea kweli ni vizuri zaidi. Unajua bana.
kwa sababu watu wanajua.
Unajua useme tu ni kwamba ile kuogopa kumwambia unajua mimi zamani nilikuwa ni moto aisee. Mwanamke akwambia hivyo, mimi yani kwa gani si haiwezi kupita siku sijatembea na mwanaume. Sio yule yule. Tofauti tofauti aisee kwa kweli. Namshukuru Mungu sana nimebadilika. Moyo wako unajaa damu, unaanza kuwaza kwa hiyo huyu kama alikuwa hapitishi siku, yani unaishi naye lakini unakuwa unawaza. Kwa hiyo manake wale wanaume ambao akitokea hata kukutania hata mmoja, kuna hatari ya kuanza kuchemsha viporo, si ndio hivyo? Yani unakuwa na mawazo. Ni vizuri pia kujiweka wazi, mimi nilikuwa hivi.
Hapa akaja akasema kwamba amuoe kwa kweli, maana wanaendana sana, mwanamke tabia na sio sura.
Okay. Zuchu tabia yake ni nzuri.
Sasa kwamba kabisa wamezoea mizigo yao ya Uturuki, sasa kapata wa kumheshimisha.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba very very true, kwa sababu kwamba hiyo ni kiki tu, msanii wenu hawezi kuvuma bila kiki. Huyu mwingine anasema kwamba hebu rudia tena hapo kwenye uzuri. Amekuja kwa mkosoaji aliyesema kwamba anasema hivi, anasema kwamba Zuchu ni mzuri kimuonekano hadi tabia.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba kifua hana kabisa, kwamba kifua hana kabisa tuziwa Zuchu.
Ya kifuani kidogo, ana matiti kidogo sana, yani bado chuchu zimesimama.
Maanake si ndio inaonekana
Wanasemaga hicho ni kipimo pia ambacho kinaonyesha kwamba hapa hajachezwa chezewa sana, lakini wengine pia wanasema kwamba ni mambo ya hormone, kwa sababu unakuta kuna mtoto mdogo yuko hata la 7 lakini matiti makubwa, hormone zake ni nyingi. Kwa hiyo sisi ambao tumesoma kidogo, watu wa sayansi, tunakuwa tofauti na watu ambao na ulimwengu ambao wanafikiria kwamba huyu mwanamke matiti amelala atakuwa anachezewa sana.
lazima unakuwa tofauti na ulimwengu.
Hormone zinasababisha mpaka watu wanaenda mbali sana. Mtu ambaye ni mtu mkubwa hata miaka 30 lakini matiti yake madogo, unakuwa na wasiwasi, kuna homoni hazitolewi nyingi, ndio maana matiti yake bado tuko vile, kwa sababu mtu mzima atakuwa ndani na kila kitu.
Nasikia pia huyo akipata mtoto kidogo inakuwa ni shida. Kupata mtoto inakuwa ni kazi.
Kwa ni changamoto wanadai hivyo watu kwamba inaonekana homoni zake za uzazi hazija balance, sijui vitu kama vile. Kwa hiyo Zuchu inaonekana pia tunaweza tukamsifia, kumbe ikawa ni changamoto. Mtoto mzee, mtoto chuchu kidogo. Mtoto
Nani wewe unabadilika badilika baba.
sasa mimi sinaongea tu kweli, namsifia chuchu ziko vizuri nini, kumbe kuna tatizo, mambo ya hormone imbalance.
Kuna tatizo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.